By Abidali had to reach that appearance in his native Glasgow against Real Madrid.
Habari yako mtazamaji, karibu sana kwenye Kipanya Chooni. Leo niko manispaa ya Kigamboni, eneo la Kibugumo. Bwana vipi? Odi mzani. Asante shwari. Naweza kukalia hii? Eh? Pilika zinakwenda?
Namshukuru Mungu.
Ah, bwana.
Naam.
Kwanza naomba nikajisaidie.
Sawa.
Eh?
Toilet yako.
No.
Mm.
Bwana vipi rafiki yangu?
Safi.
Mambo yanakwenda?
Namshukuru Mungu.
Kabla hata sijaelezea shida yangu kwanza. Bwana choo. Choo babu. Samahani nimeenda moja kwa moja. Au maana nikaonekana kama mgeni mkorofi, si ndio?
Ndio. Eh.
Lakini choo unajua mimi wanasikia kwenye matangazo huko wanavyosema kuhusu choo, alafu nimecheki choo chenu hiki babu.
Ndio.
Au sifa, kuna sifa kama 3, 4, 5 hivi akina. Ushai kusikia kuhusu matangazo ya vyoo, labda choo kinatakiwa kiwe vipi?
Hapana, ila tu tuliwahi kuambiwaga na muda sana
Mlio kuambiwaje?
kwamba choo kinatakiwa kiwe cha yes, yani kijengwe na tofali alafu kitiwe na mlango na kiezekwe.
Aha. Aha. Sasa tatizo liko wapi?
Tatizo uchumi.
Uchumi.
Eh, uchumi ndo tatizo.
Lakini na nyumba naona imeezekwa hii kimtindo.
Eh, lakini haijaisha.
Haijaisha.
Eh.
Lakini chumba na mama nani habari za hizi? Chumba na chumba kimoja na choo kipi kikubwa?
Ah, kikubwa chumba.
Kikubwa chumba. Lakini unajua chumba kina sakafu nzuri, si ndio?
Ndio.
Na chumba unacholala kimeezekwa hakijaezekwa?
Kimeezekwa.
Chumba unacholala kimeezekwa hakijaezekwa?
Kimeezekwa.
Kina mlango kina mlango.
Kinao, upo mlango.
Kwa nini tusibadilishane? Yaani wewe chumba chako kikawa kijaezekwa, alafu hakina mlango, alafu kina mabati, alafu choo kikawa kinakuta.
Ah, kwa maisha ya kawaida haitowezekana.
Unadhani ni kwa nini?
Nitaroa na mvua.
Ukiwa chooni poa, ukiloa.
Na chooni ni kawaida kutokana ndio vyoo vyetu vya Kitanzania. Ndivyo tulivyokuwa navyo.
Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Mfamao Muhammad.
Mfamao hapa ni kwa nani?
Hapa ni kwetu.
Kwa maana ya kwa wazazi, huku unaishi na wazazi, unaishi mwenyewe, mnaishi watu wa namna gani?
Yes, yes.
Ndugu vipi?
Hii ni nyumba ya familia.
Nyumba ya familia ya wazazi.
Yes. Nyumba ya familia ya wazazi namaanisha.
Mko na wazazi pia?
Mzazi mama bahati mbaya amefariki.
Kwa hiyo mko wenyewe, mko vijana watupu. Na baba yupo?
Yes. Baba yeye ameenda kazini.
Baba hayupo.
Yeah.
Baba ndo anahudumia nyumba.
Yes, ndo anahudumia nyumba.
Kwa nini ukiangalia hali ya hiki choo, wewe unafanya kazi au unasoma?
Mimi nimeshamaliza elimu ya sekondari.
Umaliza kidato cha sekondari.
Yes.
Una miaka mingapi?
23.
23.
Yeah.
Mama brother men, washikaji zako. Masista du, huyu dada yetu, mawifi zake hawa.
Yes.
Unafikiri unaweza ukawapitisha huku?
Da. Kiukweli hii ndio hali yetu sisi wa Tanzania. Kutokana hivi vyoo kwa asilimia kubwa.
Kwanza kabla hujaenda huko, masista du, wifi yake yule kanyoka, mtoto wa Kiarabu. Lakini ugonjwa wako naujua. Mtoto wa Kiarabu. Hebu niambie, anataka kuja kukutembelea. Nataka uwe mkweli wa nafsi.
Kiukweli nitampeleka hata kwa swaiba wangu ila sio kwa hapa nyumbani.
Unaona, this is very serious. Nimemuuliza hili swali. Unaitwa nani umeniambia?
Mfamao.
Mfamao.
Mfamao ana miaka 23. Si ndio? Najua ni kijana mmoja msafi, mtanashati, kamaliza sekondari. Namuuliza Mfamao, maana ndio umri wa kupata mchumba huu. Si ndio dada? Umepata mtoto Nadia. Mtoto Nadia. Na Mfamao, nataka kuja, nimekuzimia, nataka kuja kwenu niwaone dada zako. Najua mama ameshafariki, mzee, nataka nione dada zako. Mfamao, nataka ukweli kabisa uniambie. Na wewe ndo hapo unapoishi. Hebu nipe picha hiyo inakuwaje?
Hiyo kiukweli ni changamoto. Ni changamoto kubwa.
Huwezi kumleta.
Serious, siwezi kumleta.
Kwa sababu akija akikaa atakula, atakunywa, atataka kwenda chooni.
Yes. Yeah. Na hali halisi ya choo chetu ndo kama hivi.
Kwa nini unadhani huwa tunafikia hatua hii? Kwa nini tunaweza tukawa tuna nyumba nzuri, tumejenga fresh, alafu hali inakuwa hivi chooni?
Kiukweli, yani hata mimi nilivyozaliwa ndivyo nilivyokuta kwamba tunajali sana sehemu tunaolala kuliko hii sehemu ambayo inayotusaidia kwa asilimia kubwa. Choo kinatusaidia kwa asilimia kubwa, lakini kwamba hatukipi kipaumbele kama sehemu ambayo tunaweza kupata malazi. Nyumba unakuta ni nzuri, lakini choo ndio kinakuwa kama hivyo. Sasa imekuwa kama ni tamaduni kwa sisi wa Tanzania.
Na kusema ukweli, unakubaliana na mimi Mfamao, haihusiani kabisa na umaskini.
Yes, haihusiani.
Naongopa.
Ni kweli, haihusiani.
Kwa sababu choo unajua tena nyinyi cha kwenu hichi nimeona upana mkubwa. Unaweza ukakijenga choo mita 1.5 tu.
Ni kweli.
Maana mita 1.5 ni huu mkeka huu.
Yeah.
Si ndio?
Umezidi kidogo?
Utazidi kidogo.
Yes.
Mita 1.5 mpaka mita 1 babu, kwa sababu gani? Hapa mimi nilipokaa pana mita 1 hapa.
Ha, haifiki.
Haifiki.
Yeah.
Hizi futi hizi. Kwa ina maana mimi naweza nikamaliza shughuli zangu ndani ya mita 1. Kwa ina maana eneo la choo ni dogo.
Na kutokana pia yani tuweze kusema kama tumedharau.
Tunadharau.
Yes, yani choo tunakifanya ni kama kitu cha mwisho. Baada ya kuwa ushajenga nyumba, haina jinsi tu, inabidi uweke choo.
Ni sawa hivyo?
Yeah. Hapana, si sawa. Ila tunafanya tu kutokana na mazoea. Ndivyo tulivyozoea kwamba lazima tu utajenga nyumba yako nzuri, choo yani ili mradi tu kwamba mtu aende tu aweze kufanya haja yake, kwa sababu sio sehemu ya kulala, then atatoka ataachana nacho.
Haya sasa Nadia anataka kuja.
Kama amenipenda kutoka moyoni, haina jinsi.
Sasa sikiliza. Hii ya wazazi. Kwa hiki ambacho nimekuuliza mpaka unaona kabisa, kwa sababu ni vitu vidogo sana.
Yes.
Hii haikuhusu wewe kwa sababu ni ya wazazi. Ya kwako wewe, umejifunza nini kwenye utakapoanza kujenga nyumba yako?
Ukweli kwa sasa
Utatoa kipaumbele kwa choo?
choo lazima kiwe kipaumbele.
Mwenyezi Mungu akikujalia sasa unaweza kujenga.
Inshallah, inshallah.
Choo, kwa hii hadithi tuliipiga hapa kwa dakika chache tu, choo nakifikiria vipi?
Ndio. Yaani kiukweli sawa, nyumba itakuwa kipaumbele, lakini na choo pia kitazingatia maadili yote yanotakiwa.
Kitaenda.
Kitakidhi viwango vile vinavyotakiwa. Kiwe na hadhi ya kuitwa choo hata kama ni cha nje.
Sasa mimi bwana, mimi nataka niwasaidie.
Tashukuru.
Lakini kwa sababu na nyinyi mnaweza mkafanya nini? Mkanisaidia.
Yes.
Katika vifaa vya ujenzi huwa kuna simenti, kuna mchanga, kuna matofali, kuna mbao kidogo, bati na vitu kama bawaba na choo chenyewe kile. Kitu cha kwanza, kitu gani ambacho nyinyi mnacho mpaka sasa hivi? Mchanga upo labda au matofali yapo, kuna nini?
Kiukweli sisi ambacho tulichokuwa nacho ni mchanga.
Kuna mchanga.
Yes.
Mchanga upo. Bonge la hatua hilo hapo la kwanza hilo. Tik. Mchanga upo. Tumemaliza hatua ya kwanza.
Yes.
Hakuna matofali hata ya kununduliza. Matofali hamna eh?
Matofali hatuna.
Matofali hamna.
Hapana.
Haya, vibarua, maji mnapata wapi?
Maji kuna kisima hapo kwa jirani.
Maji kuna kisima tena kutosha.
Maji tunachota. Oya, yule kule anaitwa nani? Mariam, Mariam pia mdogo wetu au mshikaji tu?
Mdogo wetu.
Ashuba utachota maji. Maji mnanisaidia.
Yes.
Sawa?
Maji tutachota.
Maji mnachota. Kibarua, vibarua. Lete hiki, rudisha hiki, weka hiki, hiki nini Mfamao.
Kiukweli sisi huku katika
Utatoa wewe mwenyewe, utapiga kazi?
yes, naweza.
Eh?
Yeah, kwa kutokana na hitaji.
Ili mwisho wa siku tuwe na bonge la choo babu pale.
Yes, naweza, naweza, naweza.
Eh? Ili Nadia aje. Kwani ngoja nikwambie, huyu ambaye unamnyemelea nyemelea anaitwa nani? Au achana na anaitwa nani?
Yeye mwenyewe akisikia itakuja kuwa issue.
Tusimtaje jina, lakini yupo.
Yupo.
Mweupe mweusi. Najua ugonjwa wako. Oya, haya, twende. Mimi nimeamua Kipanya chooni anaingia kwenye choo hiki hapa leo, lakini kama kawaida hatuingii, yani tunapoingia kama hautoi kitu chochote kiukweli kabisa. Jamaa wanatoa mchanga, wanatoa nguvu kazi kwa kiasi kikubwa. Hela ambayo ilikuwa tumlipe kibarua au hela nyingi ambayo ilikuwa tumlipe fundi, tunaikata sehemu kubwa sana, inakwenda tunaiondoa kwa sababu Mama Idrisa, Mariam pamoja na Mfamao hapa, nyie mko watatu tu.
Mdogo wetu kaenda shule.
Dogo enda shule eh? Safi sana. Wote hao, wewe atakuja kuleta kijana hapa, atakuja kijana hapa. Unaingiaje kijana? Tunaanza kazi. Fundi tunampata wapi? Mimi najua mara nyingi wanatumia mafundi ambao ninawakuta katika mitaa hiyo. Sawa bana. Lakini fundi awe fundi mzuri. Kuna fundi mmoja nilimtumia sehemu sikumpenda, kapindisha kweli ukuta, matokeo yake anatumia mchanga mwingi sana katika kuhakikisha anaweka sawa.
Kweli.
Mna mafundi?
Huko sisi tunaye fundi ambaye aliweza kumalizia nyumba yetu huyu.
Anatufaa huyo.
Yes.
Baada ya kukubaliana kuanza ukarabati, Mfamao akanipatia namba ya simu ya fundi ambaye ndiye aliyewatengenezea nyumba yao, naye hakuwa mbali sana, akasogea. Fundi, ndio huyu hapa, njoo. Bwana, shwari.
Mm. Shwari.
Mambo vipi?
Fresh.
Unaitwa nani?
Naitwa Mohamed.
Muhammad. Muhammad, mimi naitwa Masud.
Mm.
Nimepita mimi hapa, nimekuta la shekere, sisi tuna shida, nataka kichoo hiki kiwe na kuta nzuri, kiwe na sakafu vizuri, ngazi zake zimetulia, kiwe na paa, au sio bana?
Mm. Ah. Mm. Mm.
Alafu kiwe na mlango hata wa bati unatosha. Njoo eneo la tukio. Njoo eneo la tukio. Umeona kilivyo eh?
Mm.
Kinaweza kabaki size hii kibox, si ndio? Au kitapungua?
Eh, inabaki hivyo. Ah, inabaki hivyo.
Oya. Famau njoo kwanza tupatane hapa.
Dakika 2.
Haya. Size ya choo mimi najua unajua inapokwenda kwenda pale, angalau mtu akioga asioge hivi.
Ni kozi 7 inaenda juu.
Kozi saba inakwenda, afu paa inamwaga kwa nyuma.
Mm. Eh.
Si ndio?
Eh.
Simenti ya kawaida hiyo hapo, hakuna tiles, kuta ziko pale. Mwisho wa siku tutapiga nini rangi pale, tata, kitu kimetulia. Shilingi ngapi?
Nipe 300,000 yani.
Hapa ndipo tunapogombana hapa na mafundi hapa kwa bei ambazo wanaanza. Mimi nina laki
Laki mbona ndogo sana yani. Nipe 2.5 hiyo.
2.5 sina. 2.5 sina. 110,000.
110,000 unaua sana.
Unajua wewe washikaji zako hawa.
Sawa.
Eh?
Kweli ni washaji zangu yani hao.
Mimi siwajui sana. Yaani mimi nimepita tu naulizia ulizia hivyo. Wanao hawa.
Ni fundi wetu huyu.
Afu wewe fundi, afu nasikia umejenga hapa hii.
Mm.
Aya, top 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 top, twende tumalizane. 150 tumalize kazi.
150.
Sawa.
Sawa basi nitafanya kazi.
Tumemaliza. Kwa unavyokiona choo, tutahitaji tofali ngapi? Tutahitaji mifuko mingapi ya simenti kwa ajili ya sakafu na plasta, na tutahitaji bati ngapi?
Tofali tutahitaji 150. Kuna bati itahitajika 5,
Tano nyingi. Kwa sababu bati moja ina ukubwa gani?
futi 10 ile upana futi 3 na tatu yenyewe haikamiliki.
Futi 10. Futi 10 ni mita ngapi? Futi 10 ni mita 1.
Mm.
Si ndio? Mita 1.
Mita 2, mita 2, mita 2, mita 3.
Futi 10? Futi 10 ni mita 1. Si futi tatu tatu?
Mita 3. Eh. Yaani mita 1 na futi 3.
Tatu tatu tatu. Mita 1 na futi 3.
Mm.
Na mita 1 ni hii hapa.
Mm.
Si ndio?
Eh. Kwa hiyo ni mita 3.
Mita ya pili hii hapa. Si ndio?
Mm.
Mita ya tatu hii hapa. Tano hazihitajiki hapa. Zimezidi tano.
Huo ni urefu unaosemea wewe, sio upana.
Eh? No. Sio upana. Upana ngapi?
Upana imezidi sana, inakuwa na kama futi 3 hivi, mita 1 hivi.
Si ndio? Ndio mimi nakwambia mita 1, 1, 1. Hapa bati 3.
Na mlango
Na bati ya 4.
kwa zitakuwa 4.
Bati 4. Mbao mbao nini? Fanya kitu kimoja, andika.
Mbao
Viandike vitu chapu chapu nini tuweze tukavichukua. Very simple.
sawa.
Sawa? Tafuta kalamu hapo, mfano.
Sawa.
Tafuta kalamu zetu. Tunakwenda zetu dukani.
Jamaa anaandika hapo chap chap, tunakwenda dukani, tunakwenda kuchukua mzigo, tunamalizana nao. Huku nyuma kina Mfamaa wanaanza kazi ya kubomoa choo chap chap, alafu tena watu waweze kufaidi vitu vizuri sana. Kipanya chooni huyo hapa leo yuko Kigamboni, Pwani.
Tulipokubaliana na fundi kuhusu kiasi cha fedha atakachokihitaji na mahitaji yake kwa ajili ya ujenzi wa choo hiki, kazi iliyobakia ilikuwa ni kwenda dukani kwa ajili ya kununua mahitaji yote kwenye duka la vifaa vya ujenzi ambalo halikuwa mbali sana.
Mifuko mitano, bati tano, mbao tano za 4x2, si ndio?
4x2 na 2x2 4.
Na alafu na 2x2.
Kama kawaida na kukumbusha, kamwe usimwache fundi aende peke yake. Narudia tena, sio kwa sababu humwamini, lakini ni vizuri sana kupata uzoefu kuhusiana na gharama za hivi vitu.
Wakati wote ujenzi ulipokuwa unafanyika, wenye nyumba pamoja na majirani hawakuwa wakiamini kilichokuwa kinaendelea. Kwa wenye nyumba walikuwa wanashangaa bahati hii imewaangukia vipi, lakini kwa majirani walikuwa wanashangaa zaidi, nyinyi wenye nyumba hii mmetoa nini mpaka bahati hii imewaangukia? Lakini nakukumbusha, popote pale ulipo, ukiwa tayari kuchangia gharama, kipanya kikiwa chooni kinakuja kuhakikisha kinajenga choo chako ili kiwe bora. Naam, siku ya uzinduzi ikafika, na bahati nzuri ukapikwa mpunga mmoja mkali sana hapa. Tukasema kabla ya uzinduzi kwanza tupige mpunga, kisha baadaye twende kwenye kuzindua.
Leo choo kimekamilika. Utakiona muda si mrefu, au sio bwana? Lakini nataka nizungumze na wenyeji wangu hapa, rafiki zangu. Bwana, mambo vipi? Shwari. Siku ya kwanza nilipokuja sijakukuta. Ulikuwa uko very business.
Nilikuwa kwenye mihangaiko yangu.
Mambo ya vyama. Vyama vya fedha. Mfamao njoo hapa. Siku ya kwanza nilimkuta Mfamao. Mfamao huyu ni nani? Ndio bi mkubwa mwenyewe. Njoo sasa hapa. Bwana, mzigo umekwisha, unauonaje kwanza?
Da, mzigo uko vizuri. Uko vizuri sana.
Mfamao, ulishiriki wewe katika kuanzia day one.
Mwanzo mwisho.
Siku ya kwanza tu nakumbuka tumeanza kwenda kununua vifaa kubomoa huku ukavaa overall. Lile lilikuwa la nani lile?
Kiukweli ile ni overall tu, tuseme kama nitapata kazi ndogo ndogo za hapa nyumbani, huwaga nalitumia kwa kiasi kubwa.
Okay. All right. Nilikikuta choo kina sakafu ipo lakini kimezungushiwa mabati. Akijafunikwa. Nikamwambia Mfamao, we mimi najua brother man, ukimetokea mchumba wa Kiarabu Nadia anataka umlete kwenu inakuwaje? Unakumbuka?
Nakumbuka bila tatizo.
Sasa hivi unaweza kumleta, huwezi kumleta?
Tena kutwa mara tatu.
Kuta mara tatu. Kwa nini tunakuwa nyumba mara nyingi nyumba zetu tunakuta nyumba imekamilika, tunayolala ina sakafu safi, ina sijui kuta zimetulia, paa, mlango, lakini mara nyingi sio kwako tu, nyumba nyingi hata mimi kwetu kwenye baadhi ya ndugu zetu iko hivyo. Unadhani ni kwa nini?
Nahisi kama baadhi ya Watanzania wengi kama tumejiwekea huo ndo mfumo kwamba mtu utakuta kajenga nyumba kamaliza, lakini choo mwisho. Na hata choo hicho pia huenda nyumba nzuri, hata ukazungusha mabati tu, ili mradi mtu asionekane nje, lakini haja yake kaisha.
Ili mradi asionekane. Ni sawa ile?
Si sawa, lakini nadhani ndo tayari watu tushajenga mfumo huo. Choo tunakipuuza kwa kuwa sijui na kile tunachotaka kukitenda kule angalau ndio, lakini kimesababisha tumekula ndani vizuri, tumeshiba, angalau mwisho tumeenda kukitoa kule, lakini hatukukithamini. Ambapo kikitoa ndani hapakaliki, lakini na kule
Ukikitoa ndani hapa kaliki.
hapakaliki. Na kule nao tumeona tumekijengea mazingira hayo machafu.
Rafiki yako
Jirani yangu.
ulikuwa umwambii kuhusu choo chake.
Nilikuwa namwambia
Alafu anafanyaje?
mipango tu.
Mipango. Umeona jinsi ilivyokuwa rahisi.
Sana.
Vitu ambavyo tumevileta hapa, kuna kitu chochote kimetoka kwenye sayari ya Mars au mwezini?
Hapana. Hapana.
Ni matofali ya kawaida, si ndio?
Yes, vyote hivi hapa hapa.
Vitu vyote, alafu gharama ni ya kawaida.
Sana.
Kwa hiyo inawezekana kabisa kuwa na choo bora bila kutumia gharama kubwa sana. Jamani, hakuna masharti. Kama nilivyosema, hatupiti sehemu sijui tukawacheka. Lengo sio kuwacheka watu, lengo ni kusaidiana, lengo ni kuonyeshana namna ambavyo unaweza kuwa na choo bora cha kawaida. Sio hapa mlango wetu wa bati wa kawaida, lakini unakustiri. Hapa kuna kiloki kinafungwa pale. Ukiwa mchoyo kidogo unaongeza na kikufuli ili watu wengine wasije. Njoo kare utepe hapa. Jamani, akikata tu makofi na vigelegele. Ngoja ngoja, Moja, unakata wapi? Hapa. Hapo pote pale. Moja. Moja, mbili, tatu. Basi unaweza ukaingia ndani ukafanya mambo yako.
Kamera ichukue afanya mambo.
Nakushukuru sana. Maisha haya bwana, wenzangu wanazindua majengo makubwa, mimi nazindua vyoo.
Sawa, mdogo mdogo.